Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Kabla ya sala. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakafuze vipaji hizi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu Fernandes na waklero wote. Wakumbuke pia watumishi wako Longino na David ambao uliwaita kutoka dunia hii. Wajalie ili wao pia washirikishwe katika kifo cha mwanao kwa ubatizo na washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, Tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani la kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Na tutakiane amani ya Kristo. Peace be with you.
La kwanza kutakuwa na chai na mandazi, kwa hiyo nakaribishwa Pastor Hall. La pili, misa yetu inayofuata itakuwa tarehe 3 mwezi wa 8, tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi unaokuja itakuwa tarehe 3 mwezi wa 8 saa 7 mchana. Na la mwisho kutakuwa na misa ya tarehe 10 mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya Jumapili ya tarehe 3, tarehe 10 mwezi wa 8 huo huo kutakuwa na misa nyingine kwa ajili ya sister moja ya masista wetu wa Lady of Kilimanjaro, atakuwa anafanya nadhiri yake ya mwisho. Kwa hiyo wote mnakaribishwa siku hiyo vile vile, na itaongozwa na Askofu L. Fernandez wa Diocese ya Columbus. Kwa wote mnakaribishwa. Alafu vile vile conference ya NACUS itakuwa Julai 18 mpaka 20. Kwa wote mnakaribishwa. Kama huja register, please fanya hivyo, register kwa ajili ya kushiriki katika conference ya NACUS. Na kwa ajili ya Waafrika wote, kwa wote mnakaribishwa jamani. Asanteni.
Najua ni juhudi nyingi sana mnaweka kujitayarisha, mnatutia moyo sana, na Mungu ambariki katika kazi zenu zote. Na basi pia nawashukuru nyinyi nyote ambao mmeweza kuhudhuria misa hii ya misa. Tuendelee kuungana kuwa kitu kimoja, kupendana na kushiriki katika ibada hii ya misa, na kama nilivyosema, tuwavutie wengine. Kuna wengi wengi sana ambao hawajui kuna hii misa, tuwavutie na kuwaleta na kuwaonyesha hapa ni nyumbani, na tuweze kuwapa support ile ambayo watajisikia kweli ni kitu kimoja na sisi. And lastly, I want to thank you, Father, so much, Father, our pastor. He always comes for Mass here. It's surprising. I know he has been busy, but he sets apart time and he doesn't understand everything that goes on. But I think he understands something very important, the language of love. Everybody can understand that. Thank you so much, Father. With that, I don't know whether there is any further announcement for today. If not, tusimame tuombe. E Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba utujalie kuitunza zawadi hiyo iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kukusifu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani. Ibada yetu ya misa imekwisha. Basi la mwisho nataka washukuru wote ambao
Amen.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba baraka zako zimshukie huyu mtoto Stephen. Mama yake ako hapa anakurudishia shukrani kwa vile umempa hii kipaji ya mtoto yake. Mungu, tunaomba kuomba ili huyu mtoto aweze kukua, kukujua, kukupenda, kuwa na nguvu ya mwili na ya roho. Mbariki njia zake zote na aweze kuleta matumaini makubwa kwa wazazi wake na kwa jumuiya yetu wa Kristo hapa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi na baraka za Mwenyezi Mungu Stephen, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikushukie na ziishi na wewe milele na milele.
Vuta